Mbale.
Haya, watu wa Butula mupo? Salamu ya president, salamu ya president. Sasa yangu yatakuwa machache. Tafadhali sikiza watu wetu, si ndio? Tulikuwa tunakaa nje kwa fence. Rais ametupanga, ametuingiza ndani ya nyumba. Mko tayari tena mtoke nje? Ambia wale wakora ambao wanataka sisi tuende nje, wanatangaza kwa mitandao, sisi rais ni wetu sasa, na rais hii Busia, sisi kama wanajeshi wako tutahakikisha kama viongozi wa raia, umeleta soko, umeleta stima, umeleta mchele. Watu walikuwa wanasema ati Waluhya hawakuli mchele, ati wanakula ugali. Ilikuwa uongo rais, sababu mchele inapatikana Mwea. Ilikuwa tunajua hapa kweli, na rais ameweka pesa, hata mchele rais tulikuwa tunakula breakfast, sababu ilikuwa ngumu kupata. Saa hii iko Budalangi inapita ikikujia hapa. So watu wetu tafadhali, vile Mheshimiwa Emasa amesema na rais amekubali kutuunganisha kutoka Butula headquarters na Mbale headquarters, Teso Central ambaye ni ya Mukura mpaka Magoro. Na wewe 2027 usidanganywe na wakora wengine, sisi tuko ndani ndani ndani. Asante.
Thank you very much. Niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Oku Kaunya, mbunge wa kutoka kule Teso North.
Hamjambo watu wa Bumula, Bumala. Hamjambo watu wa Bumala, watu wa Butula, mjambo Mlembe. Mimi mnajua jina langu ni Oku Kaunya vile rais amesema, lakini rais, siku ya leo nataka kukushukuru kwa kuja hapa na kukaa siku 3 Busia. Busia peke yake rais amekaa siku 3, ingawa hajafika sehemu zingine kama Teso North, lakini ameahidi atarudi, atakaa. Tunaomba ukae huko siku 2 huko Teso North. Lakini jambo moja rais, nataka kukushukuru na tunataka kumshukuru rais wetu kwa sababu ya kutengeneza kuleta umoja Kenya, kukubaliana na baba Raila Amolo Odinga kuwa tuwe na broad based ambayo pia inachukua wale watu wadogo wadogo na kila mtu ajisikie Mkenya. Si namna hiyo? Si tunashukuru rais. Lakini rais, pia nataka katika matembezi yako hapa kuna jambo moja ulisema tukiwa kule chini Budalangi kuwa utarudi baada ya miezi 3 kuangalia kuwa mradi ile tumeanzisha, ile umeshaanzisha imekamilika. Kuna wakora wale contractors wanazembea kwa kazi. Mimi nashukuru wewe na uwe karibu na Busia na urudi kila wakati kuangalia hizi projects. Ndio hao wale ambao watazembea wasukumwe nje. Mimi nakuomba tu hiyo. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Haya, niko na huyu muungwana anaitwa Japhet Nyakundi, mbunge kutoka Kisii.
Watu ya Butula hamjambo? Hamjambo tena. Mulembe, mulembe swa, mulembe te. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru kwanza kabisa kwa sababu umekuwa hapa katika sekta ya miradi mbalimbali.